Harmonize anajaribu kuitumia fursa vizuri ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Unafahamu story kubwa mtandaoni ni kuhusiana na yeye, Paula, Rayvanny pamoja na Kajala. Hopefully unaelewa kile ambacho kimetokea kwa sababu sio jambo geni tena. Sasa tayari ametangaza kutoa ngoma yake mpya leo saa 1 za jioni hapa Tanzania kwa masaa ya Afrika Mashariki, ambapo ameweka cover hii. Kwanza nimpongeze kwa sababu cover fulani hivi kali ambayo inaonyesha ni kama gazeti. Gazeti lenyewe linaitwa Konde Music Worldwide Dar es Salaam Today 2021. Kwa hiyo hili gazeti linatoa habari za leo hapa Dar es Salaam kwa mwaka huu 2021, na limeandikwa Harmonize Vibaya, produced by B-Boy Beat. So ngoma itaitwa Vibaya, na pembeni kwenye hiyo picha ya hilo gazeti kuna picha inayomuonyesha Harmonize akiwa na Kajala. Unaikumbuka hii picha vizuri sana eh? Ni picha ambayo waliipiga siku ile ambapo wamekwenda kule kwenye masuala yake ya na benki ya CRDB, au sio? So ameweka hiyo cover na kuandika tu, Queen Angela, goma lako lishatoboa, naomba unipe ruksa yako ifikapo saa 1 nizungumze na hili taifa. Tell them I'm coming. New music tonight saa 1 kamili Tanzania time, produced by B-Boy Beats. This one from the bottom of my heart. Akaweka emoji za kulia, hashtag vibaya. So anasema kwamba hii ngoma inatoka kwenye uvungu wa moyo wake na inaitwa Vibaya. Of course, kwa juujuu ama kwa haraka haraka tutaelewa kwamba kitu ambacho atakiimba humu ndani ni haya ambayo yametokea. Ndio maana ngoma inaitwa Vibaya, na yeye mwenyewe kwa alichokiandika anasema kwamba inatoka kwenye uvungu wa moyo wake. So saa 1 kamili ngoma inatoka. Nimezungumza kwamba Harmonize ni mtu ambaye akiona fursa basi hataki kuichezea, anaitumia vizuri.
Yeah, ni kumpongeza kwa kutumia fursa vizuri, lakini ukisoma ujumbe wake mwishoni hapo anasema hii inatoka kwenye uvungu wa moyo wake.
Kilindi cha moyo wake.
Ehe, kwenye sakafu la moyo, alafu mwishoni anaweka emoji za kulia.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka humu ndani itakuwa amelia sana Harmonize, kwa sababu unajua baada ya haya mengi kuendelea, kila mtu ameongea la kwake, mashabiki pia wanazungumza ya kwao. Watu wengi walikuwa na hamu ya kumsikiliza Harmonize ataandika nini, atasemaje, kwa sababu tayari chati zimeonekana za kwake zile, unaona. Kwa hiyo ukipitia mtandaoni za kwake ndio wewe.
Inasemekana ni za kwake.
Ukipitia mtandaoni watu wamekuwa wakizungumza hili hili, unajua zinakuwaje mama na mtoto. Kwa hiyo walikuwa na hamu sana ya kumsikiliza Konde atajibu nini baada ya taarifa hizi, shutuma ambazo kubwa nzito anapewa. Kwa hiyo yeye ameona kutumia nafasi hii kama msanii, kutumia sanaa yake ya uimbaji kuwasilisha. Kwa bila shaka 100% hii ngoma itakuwa inazungumza haya na anasema vibaya. Kwa hiyo pengine ataimba humu ametenda vibaya au mnamzungumza vibaya, bila shaka atakuwa analia sana kwamba pengine waja mnamfanyia vibaya Harmonize.
Harmonize anajaribu kutumia mfumo wa wasanii wengi wakubwa duniani ambao sometimes unakuta wanaingia kwenye maskendo mengi sana ambayo yanawahitaji kujibu. Kuna kina Drake na wengineo wengi sana duniani huko ambao wamekuwa wanaingia katika hizo drama mara nyingine, lakini hawezi kusema atafanya interview ama atazungumza ama kwa kupost sijui na nini nini, badala yake wanakuja kuyajibu kupitia ngoma. Kwa hiyo kwenye hii ngoma ambayo Harmonize anasema inatoka leo saa 1 kamili, nategemea pia kupata majibu ya haya yote ambayo watu wamekuwa wakitamani kuyasikia kutoka kwa Harmonize, which kwake yeye ni faida kwa sababu tayari anaitumia sanaa yake na muziki wake kuweza kutembea na huu upepo ambao unaenda sasa hivi, kwa sababu watu wengi kama unavyosema walikuwa wanategemea labda naye react huko aje kuandika maujumbe kibao na nini nini, lakini baada ya hapo leo siku nzima amekuwa akiitumia katika kupromote kazi zake. Kama ulikuwa unafuatilia kwenye Instagram yake, Insta story pia ni mtu ambaye anaposti video ya Angela, baada ya hapo akaja kuposti video ya Ibra ambayo ameshirikishwa na yule msanii kutoka Zambia, au sio? Roberto, yeah. Kwa hiyo angalia hata caption zake namna ambavyo anaziandika. Harmonize nimpongeze kwa sababu ni mbunifu sana. Nimesema kwamba hii cover ni kali. Namna ambavyo ameidesign ni kama gazeti sijui na nini. Sijui aliwaza nini. Unajua kuna muda anafanyaga vitu unajiuliza alikuwa anawaza nini. Kwenye masuala ya ubunifu Harmonize nampongeza ama tumpongeze pia kwa sababu amekuwa anajitahidi vizuri. Issue ni kwamba tunataka kusikia ni nini ambacho ata wa surprise wengi kwenye ngoma hii yake mpya ambayo inatoka saa 1. Lakini kwa haraka haraka tunategemea kupata majibu ya hiki ambacho watu wengi wanatamani kukisikia, which ni drama ambazo zinaendelea sasa hivi.
Na sio mara ya kwanza Harmonize kuimba maisha au matukio ambayo yanaendelea. Kama unakumbuka Wapo, alitoa pia na mule ndani kwenye Wapo Aliongea mengi sana hivi hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio mara ya kwanza amekuwa akizungumza vitu vyake na mashabiki zake kupitia uimbaji, kupitia ngoma zake. Kwa hiyo tumemzoea, ni mtu ambaye anapoona labda kuna tatizo labda kwenye jamii kumhusu yeye, kuna drama moja mbili tatu, basi yeye anatumia kipaji chake cha uimbaji kuzungumza na mashabiki au na Watanzania. Kwa hiyo amesema leo inabidi Angela ampishe kwanza azungumze na taifa usiku wa leo. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja ana hamu sana ya kumsikiliza Harmonize kwenye Vibaya atazungumza vitu gani. Mimi mwenyewe binafsi niko na hamu pia ya kusikiliza hii ngoma.
Yeah.
Yeah.
Of course, watu washasema mengi sana, mitazamo imekuwa ni mingi sana, na kiukweli na sisi wenyewe unajua toka asubuhi tulikuwa na report tu opinions ama mitazamo ya watu wengine. Tuseme tu kilichotokea, mimi binafsi pia naona Paula ameathirika kwa kiasi kikubwa kuliko mtu mwingine yoyote kati ya hawa, kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, ana maisha marefu bado ya kuishi, kwa sababu ukielewa umri wake sasa hivi na miaka mingine inayokuja, lakini mtoto wa kike ambaye anatarajia kuwa mama baadaye, mke wa mtu. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo hayawezi kuja kufutika kabisa, na kwa zile messages ambazo Rayvanny alizishare kwenye Instagram yake inaonyesha kabisa Paula alikuwa na mahusiano, yani kuna hiyo dalili kwamba alikuwa na mahusiano pengine kabla ya Harmonize kuingia I mean kuja kuwa na mahusiano na mama yake. Kwa hiyo yeye inaonekana alikuwa mtu wa kwanza kwenye zile message. Lakini ukija tena kusoma kwa namna nyingine, kuna sehemu Harmonize sijui anasema kuna maneno alikuwa anaandika ni kama anamueleza experience ya mambo fulani na vitu vingine. So inaonekana pengine labda hawajawahi ama vitu kama hivyo, lakini kwa haraka haraka watu wengi wametafsiri kwamba inaonekana yeye alishaingia kwenye mahusiano na Harmonize kabla hata ya Kajala. Kwa hiyo naona ni vitu ambavyo vinamdhalilisha sasa hivi. Tena inaonekana kuwa pengine yupo na Rayvanny, ndio maana Rayvanny ame step up kuja kuongea haya maswala. Anaongea kama nani hapa? Moja kwa moja hawezi tu kusema anamtetea Paula kama mtu baki, maybe ni mpenzi wake, ndio maana ameingia mwenyewe vitani kumtetea na kuandika yale ambayo aliandika. Kwa hiyo kiukweli mambo mengi ambayo yametokea, na labda Paula kwa sababu ni mdogo haelewi, ila hii ni kitu ambayo nadhani inazidi kumharibia future yake, na kama wasipoiangalia ama anaelewa, right?
Anaelewa. Anaelewa. Yule
Ameweka emoji za kutabasamu kwenye Insta story yake.
anaelewa kila kitu. Nafikiri elewi. Anaelewa kila ambacho kinaendelea. Yaani anaelewa vizuri sana. Basi tu labda tuseme ndio unasema ndio maisha ambayo pengine hajui madhara yake baadaye.
No, inawezekana kawa anaelewa lakini hajui madhara yake ni nini baadaye.
Yeah.
Kwa sababu mpaka hapo watu washamweka katika kundi la watu fulani. Ukishawekwa hapo kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu vya muhimu sana vya thamani unaweza kukuta unapishana navyo, kwa sababu kama ataendelea hivi unategemea atakuja kupata mwanaume wa maana akatulia naye kwenye ndoa. Unanielewa vizuri? Na mifano hai ya watu kama hawa ambao wameishi maisha haya, ndo wao unakuta wanaishia katika maisha ya leo yuko na yule, kesho na huyu, alafu hata jamii pia inakuwa kuna namna fulani inawachukulia. Kwa hiyo sijui, labda kama mama yake anaona kuna namna ya kurekebisha anaweza akafanya hivyo, kwa sababu still nafasi anayo.
Inabidi huyo mwanaume ambaye atakuja kumuoa Paula awe fresh kifedha.
Mapene change.
Yeah, awe na mapene, kwa sababu tayari maisha ambayo anaishi sasa hivi Paula ni maisha expensive.
Mtoto kashaonja bata.
Madubai manini, yani mabata manini, mahoteli manini, mazigimali, yani kila kitu anakipata. Kwa hiyo lazima uwe vizuri. Na Baba Levo leo amesemaje kwamba inabidi, wanasema wanamsubiria Paula asome amalize, alafu baadaye aje kuolewa na Rayvanny. Baba Levo huyo.
Okay. Baba Levo anaongea kama mshenga.
Kama mshenga.
Au kama chawa.
Yeah.
Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.